Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Sospeter Bajana, hongereni sana kwa ushindi. Leo 9 Disemba mmefunga magoli 9. Ni vipi? Imekaje?
Kwanza asante, na tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu ndo kwa kila kitu. Tumepata matokeo, kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. So tunaendelea kufanya kazi yale mwalimu ambao anatutuma, na ndio maana tunaendelea kupata matokeo kila kukicha.
Nikirudi nyuma kidogo, mlitolewa nusu fainali ya msimu uliopita kwenye ili kombe la FA. Nini malengo sasa ya msimu huu kama kikosi cha Azam ambacho kinaonekana kinaimarika kila siku?
Malengo ni kufika finali, na lengo hasa ni kuchukua kikombe na kushiriki mashindano ya kimataifa kila nafasi inayopatikana.
Sospeter, nyinyi wachezaji wa Azam kabla ya mechi kama hizi mnakuwa mnaongea nini? Kwa wewe kwanza team captain, unakuwa unawaambia nini vijana wako kabla ya mechi kwamba kama hivi?
Tunaambiana kwa sababu mechi hizi zimekuwa na surprise sana, si Tanzania tu hadi nje. Mechi zimekuwa na surprise sana ambazo zinakuwa zinachanganya sana timu. So msipochukua serious mechi inaweza kuwa ngumu na ikaleta matatizo kwenye timu. So tumeichukua serious ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Vipi tabia ya baadhi ya timu kudharau timu ndogo? Kama nyinyi leo mmecheza na hawa Malimao, labda kama kuna kuwa na tabia kama hizo?
Tabia hizo zipo kwa sababu si wachezaji tumekuwa tukiona tucheza na madaraja ya chini, wengi tumekuwa tuchukulii mechi serious, ndio maana matatizo yanakuwa ni makubwa. So sisi tuliambiana kwamba ili si ikatokea kwenye timu yetu, kwa sababu tunahitaji kufika mbali na haitopendeza sisi kutolewa na timu ndogo. So tutolee kila kitu tulicho nacho kama tunacheza mechi ya ligi.
Kama sikosei, mchezo ujao mnaenda kucheza Kaitaba na Kagera, si ndio? Mmejipangaje wewe team captain?
Tumejipanga vizuri kama ligi unavyoona inazidi kuwa ngumu kila kukicha, na tunaenda raundi ya pili sasa, raundi ya salama. So kila mtu lazima atumie nguvu zake kuhakikisha anapata nafasi nzuri kusimama kwenye msimamo wa ligi.
Vipi ndoto ya kuwania ubingwa msimu?
Ndoto bado iko wazi, ndoto iko wazi kwa kila timu, hasa timu nne ambazo ziko nafasi ya juu, kila mtu anaweza kuchukua ubingwa. So bado tuna nafasi na tunaendelea kupigana mpaka filimbi ya mwisho tuone nani atakuwa amefanikiwa kuchukua ubingwa.
Nini unawaambia mashabiki wa Azam kutokana na ushindi mnono wa siku ya leo?
Waendelee kutusupport, waendelee wakafurahi. 9 ni goli nyingi. Waendelee kufurahi na kusupport timu yao.
Sawa, asante.
Na asante.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.